KTN News.
Na mtazamaji, na kwenye taarifa ambayo huenda ikakupa tabasamu kidogo tu ni kwamba Rais William Ruto sasa amedokeza kuwa bei ya mafuta itaanza kupungua vizuri kuanzia mwezi ujao. Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga Jumamosi ya leo, Rais Ruto amesema kuwa serikali yake imeweka mikakati kabambe kuhakikisha kuwa bei ya mafuta ambayo imekuwa juu mno katika miezi ya hivi karibuni haiendelei kupanda tena na kuwaumiza Wakenya. Hii inajiri wakati kampuni za kuuza mafuta humu nchini zimejitokeza kutetea mpango wa mafuta kati ya serikali ya Kenya na serikali za mataifa ya Uarabuni, ukipenda UAE na Saudi Arabia vile vile, almaarufu kama G2G. Mwanahabari wetu David Muthoka na maelezo kamili.
Kusalia juu katika miezi ya hivi karibuni, hatua ambayo imewaacha wengi wa Wakenya hoi. Rais William Ruto amesema kuwa Wakenya wana kila sababu ya kutabasamu wanapoenda kununua mafuta kuanzia Disemba hii.
Baada ya kufungua rasmi barabara.
Akizungumza kule Ndia, kaunti ya Kirinyaga, alikozindua barabara za kilomita 54 za Sagana kuelekea Viguku, Mururi kuelekea Kiomboine, Kirwara hadi Kagio na Karaini kuelekea Kangaita Jumamosi hii, Rais Ruto amesema kuwa kupungua kwa bei ya baadhi ya bidhaa za petroli japo kwa senti chache wiki iliyopita ni dalili kuwa mambo yameanza kuwa mazuri.
Mumeona kuanzia mwezi huu hiyo bei imeanza sasa kuteremuka. Mwezi ujao itateremuka zaidi, mwezi hiyo ingine namna hiyo hiyo, mpaka tuhakikisha kwamba tunamudu hiyo bei, ndio tuhakikisha kwamba tunaweza kuendesha mambo ya uchumi wa taifa letu kwa njia inayofaa.
Kulingana na Rais Ruto, serikali imejiandaa na kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa Wakenya hawahangaiki tena na bei ghali ya mafuta ambayo imechangia pakubwa kupanda kwa gharama ya maisha kuanzia mwezi ujao.
Hata ingawaje bei duniani kote imepanda, tunafuata vile inapanda na tumetafuta namna ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuhakikisha kwamba bei isipite mahali ambapo Wakenya wengi wataumia.
Miongoni mwa mikakati hiyo ni dili ya mafuta kati ya serikali ya Kenya na serikali za Saudi Arabia na UAE ambayo Rais Ruto amesema imeanza kutumika pia na mataifa jirani. Dili hiyo hata hivyo imekuwa ikisutwa vikali na upande wa upinzani ulioitaja kama ukora mtupu unaopandisha juu bei ya mafuta kufaidi baadhi ya maafisa wakuu serikalini. Jumamosi, kampuni za kuuza mafuta humu nchini zilizo kwenye dili hiyo zilipuuzilia mbali madai ya upinzani kuwa zinatumika kupandisha visivyo bei ya mafuta. Katika taarifa waliotoa kwa pamoja, kampuni za Gulf Energy, Galana Energies na Oryx Energies pia zilifutilia mbali madai ya upinzani kuwa hakuna mkataba wa makubaliano kati ya Kenya na serikali za UAE na Saudi Arabia, zikisema kuna mkataba uliotiwa saini kati ya serikali ya Kenya na serikali zile zingine na unaoimarishwa na uhusiano thabiti wa kibiashara ambao umekuwepo kati ya Kenya na mataifa haya. Kuhusu iwapo kampuni hizi tatu zimekuwa zikitumika kuongeza bei ya mafuta kiholela holela, kampuni hizo zimejitetea zikisema bei ya humu nchini ya mafuta inaamuliwa na bei ya mafuta duniani, kiwango cha forex pamoja na ushuru uliowekewa bidhaa za mafuta. Ni vyema kusema kuwa bei ya mafuta duniani imekuwa ikipanda tangu kuanza kwa robo ya pili ya mwaka huu, wakati ambao pia dili ya G2G ilipoanza. Kampuni hizo tatu za kuuza mafuta pia zimekana madai kuwa hazijakuwa zikilipa asilimia 30 ya kodi ya kampuni, zikisema zinalipa kodi yoyote ile kama shirika au kampuni yoyote ile.
Mzee huyo anajua wakati walikuwa kwa serikali ya handshake, yeye na wale walikuwa nao kwa serikali ya handshake ndio walikuwa wanafanya biashara na mafuta ya Kenya. Ndio unaona saa hii anawashawashwa sababu biashara ile walikuwa na broker imefungwa.
David Muthoka, KTN News,